I don't believe in kusettle kwenye kitu au sehemu moja au issue moja. If you ask me 5 years ago kwamba Gwamaka, wewe utakuwa ni mwekezaji ambaye mwekezaji wa nini? Sio lazima uongee na kila mtu. Hiyo ni clear. If you are satisfied na hichi kimoja, what if that thing breaks? There's always something else than this. You can plan some things, lakini some things may not happen. Kwa kuna some things ukifanya, ukiwepo, ukijua, vinakumove mbele zaidi kuliko just kuwish things to happen.
Hii ambayo nimeisoma hapa.
People know things ambazo wewe hauzifahamu.
Sometimes it's not about the money.
Kidogo ninywe maji kwanza. Swali kubwa sana hilo.
As I mentioned earlier, I don't tell anyone my problems or what I am thinking. When I said no one, I mean not a single soul. Not my family, a girlfriend I might have, a coworker, or my friends. And I wouldn't call this an ego, but rather a confidence grew out of success from solving problems on my own.
Mpaka vile umesoma my mind hivi. Eh bwana. That's interesting. That's interesting. Actually, so, kuna muda mwingine nachukua hii kitu kama weakness, by the way. I take that hiyo issue kama weakness kwa sababu, as you said, personally I've been solving things on my own mara nyingi and I've seen it work. Kwa inafanya kazi. There's no need kushirikisha watu wengi na vitu kama hivyo. So nifika muda hata vile vitu ambavyo lazima nimshirikishe mtu mwingine.
Unaona kazi.
Yeah, why? This is my burden, this is my thing. Let me try to solve it. Sasa kabisa ni mwisho, yani ni mwisho kabisa, yani sasa hivi I mean, I will die. That's mtu mwingine atakuwa involved. And that I think ime limits even my mahusiano ya karibu na watu. Wafanyakazi, my partner. Let's say ni personal issue ambayo let's say sana labda na maisha yangu kila siku, nataka nikisolve. Baada ya kumshirikisha, let's say nipige simu Trevor. Sasa vile hii my burden naisambaza kwa watu wengine tena ambao haiwahusu.
Haiwahusu, yeah.
Why not just figure it out, nifikirie, nione nafanyaje and then solve it, mambo end kwa sababu it has been working. Naona, ah, basi that's my MO.
If it's not Broken,
Why fix it? Why fix it? Lakini it's one thing ambayo mwenyewe sasa hivi I'm learning to nini to solve, yani kuweza nini kushirikisha watu wengi zaidi. Nimegundua vile, by the way, nimegundua vile kuna some things ukimshirikisha mtu mwingine kuna kitu ambacho wewe ulikuwa haufikirii. Mwambie, okay, by the way kuna this way also. Oh, kumbe on this way kidogo inakusaidia hata process yako kidogo inakuwa ni fupi. Lakini yeah, it's something I'm learning. Lakini again, it has been working. So for some things ambazo bado mwanzo mwenyewe mwanzo mpaka mwisho unaona, it's working, why bother other people?
Kwa hiyo Vitu ambavyo umeviassess labda ukaona maybe you need to tell somebody, that's when you would tell somebody.
Kabisa. Na hapo ni baada ya kufikiria sana. Yani hapo nimeshakaa hata siku mbili na hii kitu hapana, kitu mwenyewe mwenyewe it won't work out. I have to shirikisha mtu mwingine. Lakini sasa mtu mwenyewe na vile, by the way, trust, lazima mtu ambaye namwamini sana kwa hicho kitu, kama ni personal hasa. Let's say mfano mdogo, let's say nataka nifanye kazi, ni apply kazi sehemu fulani. I won't shirikisha watu wengi kihivyo. Labda mtu mmoja ambaye yeye huyu nikimshirikisha itakuwa ni between me and them until mambo yamesha work out. Sasa jamani, by the way, there was this thing I was doing, ishafanikiwa sasa mtoke mjue, lakini in the process nzima hapana.
Maana kuna watu pia unaweza ukawashirikisha ukashangaa.
That vitu vile, but it has happened, by the way. Kuna issue ambazo unataka uzifanye, unamwambia mtu zinaharibika. That happens.
Sasa kuliko upate mtu wa kumsingizia, bora ukae nao.
Yeah, Nifanye mwenyewe, mshindikano, nikie mwenyewe, then it's fine.
Uharibu mwenyewe.
Yeah.
Do you remember these statements?
Hiyo ipi specific, sorry?
Hii ambayo nimeisoma hapa.
Yeah, I think I've seen or heard somewhere, lakini kwa sababu it has been my life hivyo hivyo, kwa hiyo nini waga ipo, I'm like, okay, hichi kitu ni changu, nimshirikishe mtu fulani, mpaka hivi itakuwa ni mzigo tena kwake, wakati ni my burden. Why involve my things for other people ambao mwisho wa siku, by the way, mimi I usually think nikimshirikisha mtu kitu kingine akibebe ambavyo mimi nataka nini kibebwe. Nikanacho mimi mwenyewe, nifanye mimi mwenyewe, it's easier even ile kufikiria na kuwaza na kutafuta nini solution, it's easier. Mtu mwingine anaweza asifikirie kihivyo akachukua kawaida au inawe ambayo hutaki wewe afikirie. Also mwisho wa siku utamlaumu kwamba mbona kama vile haufikiri ambacho mimi, yaani haubebi mimi nataka ukibebe, which again sio haki kwake. Kwa as long as ni chako, kibebe, endelea nacho. Achana na nini na watu wengine.
Basi hii article uliandika kwenye Medium September 16, 2019.
Okay. Interesting. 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 Wow.
These were your own words.
So, okay.
Medium, Gwamaka, September 16, 2019.
Speaking of that, I have to get back to writing. I haven't been writing for quite a while right now.
Which was my second question. Besides the fact that hiyo ulikuwa na skills za kusema kwamba you are solving your own problems before letting anybody else. My next question was, why did you stop writing?
You know, also interesting. The moment AI came, as any specifically ChatGPT, I realized it's really kuna thin line between mtu kujua kwamba hii ni your work na hii ni AI. Naweza nikaandika sasa hivi a piece, niweka sehemu akasema, ah, hii Ame prompt.
GPT.
Ame prompt. Kwa hiyo hii ni kama ilinipunguza nguvu hivi. Kwa now why writing, watu nguvu nyingi afu mwisho wa siku mtu anaweza asifikirie kama that's your thinking, that's your mind, that's you expressing ambacho nataka ni uki express, which nimekuwa nikifikiria now what other ways I can do now to express what I have hivyo, and something might come soon, so uwe tayari.
Na hiyo imekuwa sasa ime limit kwenye vitu vingi sana sasa, kwa sababu nao kuna watu ambao mtu akipiga picha nzuri, jamaa ameprompt.
Ameprompt.
Au akifanya something, anything that can be digitally made, mtu akikifanya sasa hivi, watu wengi, the first question, hata ukiangalia kwenye social media, the first question people ask au conclude. Kuna mahala ilifika watu walikuwa wanauliza, lakini sasa hivi mtu anaandika tu AI, haina question mark.
AI,
Yani ni kwamba like huwezi kutuambia chochote ni Nadhani sasa imeanza pia kama hivyo, imeanza kudiscourage watu ambao walikuwa na take time to do real things kama nyie writers, people like who did script, people who like created good content, and now it's a hindrance.
True.
Sasa it's killing talents.
How do you solve it? That's the question, yeah. How do you solve it?
And it's a big And it's a big question. It's a million dollar question right now. How do we solve that?
Kabisa.
If talents are dying simply because people
Hawawezi kutopisha. But again, nadhani we have to evolve to find other ways sasa to express our ideas. Watu wasisi kama hii kitu sio AI. We have to find a way. Mpaka mimi ifika mimi nikaona, ah, basi nimechana mambo ya kuandika, nisitumie nguvu zangu nyingi, lakini sasa hivi naona okay, basi I think kuna vitu ambavyo ninavyo kichwani aje nivitoe kwa watu wengine waweze kuvisikia na kuvijua. I am finding my other ways which kwamba kitu ambacho nacho kisiishie kama ambavyo kimeisha saizi. So we have to be creative. Again, as much as AI is creative, kuna some places ambazo haiwezi kufika. Kuna vitu ambavyo mimi navyo kichwani ambavyo AI I believe haiwezi kuwa navyo. My experiences and everything ambazo mimi anavifahamu. Kwa we have to find a way. Find other ways. And tafuta kanjia kingine kakutokea, lakini usikubali kwamba sasa hii basi imeshaisha, let I do its thing, then that's it.
You need to express
Hapana, siamini kwenye hiyo solution.
How has this mode ya kufanya internal problem solving, how has it helped you as a person and in your career so far? Since you've discovered kwamba like kama ni kitu umekiandika 2019, it means it's something you ulikuwa tayari uko aware ni kitu ambacho unakifanya.
Kabisa.
Ni namna gani ambavyo kimeweza kusaidia kwenye path yako as a person and career wise? Do you think it has helped you, and how has it helped you? How has it not helped you?
2019, well, that's a long time ago.
It's a long time.
That's a long time ago.
Like what?
7.
7 years ago.
Yeah, that was the year nimeanza kazi actually. Yes.
Officially.
Officially, kama sasa hivi ni mwajiriwa sehemu fulani. That was the year 2019. Yeah, fresh from uni. I can say ni both negative na positive way. Kuna some places ambazo imenisaidia, mambo yangu yameenda. Kuna some places ambazo ningetumia, ningehusisha watu wengine, things could have gone more easier or more faster than kufanya mwenyewe ndani. Kuna some mfano kuna kazi ambazo they came from referrals. Kwamba oh, kuna hiki kitu, kuna huyu mtu, mcheki huyu mtu. Hiyo kidogo imesaidia mambo yaende haraka. But kuna vitu vingine ambavyo I knew mwenyewe nina hii, let's say nina hii skill and then nikifanya hichi kitu ita boost my, let's say my creativity or my anything, ili vitu viende. Nafanya nahakikisha kwamba ninajiandaa mwenyewe na vitu vingine viende mwenyewe mpaka mambo yaende. Kwa ni both ways, kuna some things ambazo zimenisaidia, lakini kuna some things ambazo na hapana, hapa kama kuna mtu mwingine kunisaidia kwenye moja au mbili au tatu, things could have gone way easier or more faster than how they were.
Interesting.
Yeah.
Who's Gwamaka? Who's
Kidogo ninywe maji kwanza. Swali kubwa sana hilo.
Kabla hujapaliwa.
Gwamaka. Nadhani Gwamaka is a creative person, a person who likes to work with creative people, a person who always on a progress to something. I don't believe in kusettle kwenye kitu au sehemu moja au issue moja. I believe in moving. That has been my mode toka nadhani toka niko shule kwamba there's always something else than this. So you have to move, you have to progress. Hata maisha inakuwa interesting kama you are moving than kuwa sehemu moja. So I've been a person ambaye nafanya vitu vya kuendelea, kwamba leo kuna hiki kina move, then kingine kina move hivyo, sio kwamba nitakuwa sehemu moja au issue moja then that's where I'm settling. Hapana. That has been my mode for the past, I don't know how many years hivyo. So yeah, kitu kingine labda nini? Kazi.
Unafanya kazi.
Nimeajiriwa kwenye the top employer company in Tanzania. Yeah, NMB Bank. By the way, ni certified, so kwamba ni my own words, hapana, ni certified company ambayo ni out of employer. And yeah, currently I do digital marketing. I do creative work. I do small investments. I'm also a small entrepreneur. Ndo naanza, bado sija mtu kubwa sana.
Mwekezaji.
Mwekezaji, hatari sana. Which is crazy. If you ask me 5 years ago kwamba Gwamaka wewe utakuwa ni mwekezaji ambaye mwekezaji wa nini?
Uwekeze uende wapi?
Unawekeza nini ili waje? But yeah, I mean, again, life, you have to move. You have to move. You have to, lazima vitu viendelee. So yeah, sasa hivi ndogo mimi mwekezaji mdogo mdogo, but yeah. Hivyo. That's a small idea about me.
7 years ago, did you ever see yourself working in the banking sector?
Forget 7 years ago. If you ask, kwanza kabisa nilikuwa mdogo, mdogo, mdogo kabisa. Nisema nataka nifanye kazi benki. My idea of a bank ni umevaa suti, unahesabu hela za watu, unamaliza, you go home. That was my idea of a bank. Nataka nifanye kazi benki. Lakini as I was growing up, some things zikaingia katikati na kumbe kuna other careers, kuna other things ambazo za kufanya and stuff. My idea by the time namaliza chuo ilikuwa nifanya kazi kwenye hizi humanitarian organizations, the likes of UN, the likes of ILO, vitu kama hivyo. That was my idea kwamba nikimaliza chuo, these are pesa ambazo nataka nifanye kazi. Even after starting my work kwenye other companies, a bank wasn't really my end goal until nilivyoanza kufanya kazi na banks. I was like, okay, kumbe bank is more than just kuhesabu hela and stuff. Kuna vitu vingi sana humo ndani. And hata mtu ambaye mimi napenda creativity, I can also have my way na kufanya kazi through that system. So 7 years hapana nadhani, lakini maybe after 2 years working, I was like, okay, it's possible.
Possibility.
Inawezekana, inawezekana na haitakuwa mbaya kama ambavyo nafikiria. And here I am. Mambo yanaenda.
How did you find yourself here? Yani, kwa sababu like you said, kuna kitu ulianza kufanya huko mwanzoni, a believer of progress. Na mimi I've been blessed enough to actually witness the part of that journey. How did you find yourself here? Do you think it's something ambayo ni intentional? Kuna vitu ambavyo uli intentionally ulivifanya over time to get you here, au ni vitu ambavyo tu unavifanya wewe kama wewe alafu then voila?
Intention ilikuwepo. I knew kufika sehemu fulani kuna some things lazima uvifanye vitokee. It's normal logic. For you to drive a car lazima utoe gia, lazima ukanyage mafuta, lazima gari liwashwe, lazima injini iwake. Kwa hiyo ili mimi niweze kutembea lazima hivi vitu vyote vifanye kazi. So I knew kuna some skills that I need to have for me to reach this position. Kuna these skills ndio takiwa uwe nazo. I knew if kuna some people I need to know and kuongea nao. I know kuna some people they need to know kwamba I have these skills and this thing, this strength na vitu kama hivyo. Kwa kuna some things ambazo nilifanya intentionally, but kuna some things ambazo ni, I can say ni Mungu. You can plan some things lakini some things might not happen. Lakini mimi the ambavyo nilikuwa nimejiweka na kuweka, I thank God it's worked out. Kwa kuna some skills ambazo I had to learn, kuna some things ambazo I need to know, kuna some areas ambazo itakiwa niwepo. Mfano mdogo, by the time mimi naanza kazi, I used to volunteer to this organization inaitwa The Shepherds. There, that's where I met different people, watu wengine from different companies doing different things. Some people walikuwa ni entrepreneurs, wengine they were doing their own things, some wengine wapo kwenye other companies. I think that's where some of the sehemu ambako ni grew my network ni hapo.
From there, before even NMB, kuna sehemu nyingine ambayo nilipata kazi ambayo nilipata sehemu nyingine ambayo referral came from mtu wa Dashepa. So mimi knowing that person ikasaidia mimi kuweza kumove to other space. Kwa kuna some things ukifanya, ukiwepo, ukijua vina kumove mbele zaidi kuliko kujust kuwish things to happen. So intention ni nzuri na know how to use your intention for things to work.
So basically hizi the networks au the relationships ambazo ulikuwa unaziform, sio kwamba nimetokea kumfahamu mtu fulani, something that intentionally you were building.
Kabisa.
Sababu kuna notion ya vijana ambayo sasa hivi tumekuwa nayo ya kusema kwamba I feel like kuna labda katikati hapo ilikuwa ni issue ya kujitolea, ilikuwa ni kwamba sasa unajitolea alafu then you don't see Matokeo ni-
Matokeo ni nini? I know, I know. Mpunga uko wapi?
Eh, mpunga uko wapi? Kwa hiyo inakuwa tu ni kwamba wanakuambia tu kwamba labda CV yako sasa hivi itasema kwamba ulijitolea kwenye organization fulani kwa miaka fulani, alafu kama labda ile organization iko reputable, then it adds to your like resume, inaonekana iko vizuri.
It's bigger than that. Na watu wanatakiwa waelewe. I met some people ambao ukiambia mimi I volunteer, I was like, eh, your time, man, muda wako unaenda sehemu fanya kazi for free. Why? Lakini unajua kumbe kuna some things ambazo you get other than just working na hiyo sehemu. Kuna hivi some skills ambazo nani una build. Apart from just my work, by the way, I also do some other work nje ambazo some clients nilipata from hizo connections. So it's bigger than just you wasting your time or just having your CV kwamba nipo hapa. It's bigger than that. Na ukijua hilo, it helps you to move.
There's an aspect imekuwa mimi mwenyewe nimejifunza pia kwamba sometimes it's not about the money.
Kabisa.
Especially unavyosema hivyo kwamba kuna sehemu unaenda kukutana na watu. You may not benefit from that. Lakini ile the fact that ulifika pale ukaongea na fulani, ukaongea na fulani, it propels you somewhere. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni au kwenye organization au kwenye biashara, wanakuwa na ile ya kwamba mimi waga naingia natoka, nikishamaliza kazi yangu sipo, ama swala kuongeongea na watu kazini.
Ya nini mimi?
Ya nini mimi?
Fanya kazi yangu, chukua mshahara wangu.
Fanya kazi yangu, ondoka, kwamba it feels kwamba like there's a necessity ya kuongea na watu.
Ibati.
Sio lazima sana, you don't need to really talk to people. Over the time that you've been in these different places that you've worked, how would you say hizo building connections from each path ambao sehemu ambao umefanya kazi, sehemu ambao umejitolea, umeenda, ni kwa asilimia gani ambayo imekuwa impact kubwa kwenye kukua kwako career wise?
Kwanza kabisa sio lazima uongee na kila mtu. Hiyo ni clear. Kwamba sio lazima wewe ni mtu ambaye kila mtu yani oh, jamani, ah, si ilikuwa too much. Sio lazima. Lakini kama kuna sehemu ambako unaona kuna huo umuhimu, fanya. Huwezi jua mtu gani anafahamu nini. Kuna mtu alinipaga a client ambaye mimi sikumwamini just from talking to her. Tunaongea tukalia tu hivi, then siku nyingine pigiwa simu, oh, nipe namba kuna fulani unafanya hichi kitu, unafanya nini, let's work. I can say that one, that's one of my biggest client ambayo I've ever had for this past 7 years. Lakini they came from hivi ongea na mtu kwa by the I do design, oh, I do design, oh, I am sawa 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 hivi, then simu naita tayari we win. Kwa sio lazima ongea na kila mtu, lakini ukipata nafasi hiyo usiseme kwamba mimi jamani, mimi ndo niko mwenyewe mwenyewe, yani mimi ndo kitu, yani mimi ni kazi, mshahara, machafu. Usinishike yani, usitafute ah. Na hapana. Ongea na watu. Which is it's also yani issue ambayo mwenyewe najifunza by the way. Mimi sio mtu wa kuongea na watu wengi sana. Even though sometimes you may think ni mtu wa kuongea na watu wengi sana. Lakini kwa undani kabisa sio mtu wa kuongea na watu wengi sana. Lakini kwa watu ambao nimeongea nao so far, wachache ambao nimeongea nao mpaka saa hizi, they have helped you. Some people know things ambazo wewe hauzifahamu. No people ambao watu mwenyewe hawafahamu. Na watu they can move you in a way ambayo mwenyewe hakutegemea. So ongea na watu.
Ila sio wote.
Sio wote. Ila ongea na watu.
Was the transition scary? Yani ya kusema sasa you're moving from, because you came from an informal, it's not an informal sector, lakini ni if you work in sehemu kama marketing au agency, ni kwamba kuna nani fulani hivi Maisha fulani hivi.
Get you. Maisha fulani hivi.
Sasa and now you have to una transition into Corporate world, alafu ambao kuna watu wanakuangalia, everybody is very serious and target.
Yes. A corporate world.
Was it scary?
It was, yani hiyo hata nisidanganye, it wasn't really fresh tu. Na nahisi my biggest issue ilikuwa ni a team. Where I was ilikuwa ni watu ngapi? Watu hata 50 hawafiki. Na hao watu 50 you can work with maybe four five people, basi wengine wote wanafanya issue zao binafsi. Lakini ni sehemu ambayo sasa hivi nipo kuna watu wengi. Kazi na watu wengi. You can speak na watu kama 20 kwa siku kawaida, yani ni kawaida, yani that's a normal day for you. Watu 20 wapya ambao utajana kuongea nao, lakini wale watu wapya inabidi uongee nao. Yeah, so it wasn't really easy and as easy as I thought, sababu ni different systems, different world, different people, different culture na vitu kama hivyo. So I was a bit itakuwaje hapa, ndafit, ndaweza? And it took me some months kuweza kufit in. I think mpaka saizi I'm used to, lakini it wasn't easy. I wasn't really ile comfortable kwamba fresh tu. Lakini again ni mtu wa progress. I realized kama ingine baki sehemu moja hivyo hivyo, then things haitakuwa ambavyo mimi nataka. So I had to move to sehemu nyingine kuona how things work kwenye hii other side of the grass.
Talking from a personal perspective, mi napenda picture ya maendeleo. The safari ya hapa katikati, not a big fan.
Lakini mwisho.
The picture. Kwa sababu the fact that I feel like kama ulikuwa umeshakuwa na mindset hii ya progress, kwa hiyo umekuwa comfortable not being comfortable.
Sahihi kabisa.
Na kuna watu kama mimi ambao as much as we want the progress, the change, tukifika mahala ambako pamekaa kaa vizuri, tunaweza tukakaa sana sana.
Freshi.
Na the reason why nimekuuliza, were you intentional? I can tell you something, mimi have not been intentional for the most of the progress I've had. Yani ni kitu ambacho I know that I am passionate about the creative work. There's work I have to put in na nakifanya hicho kitu. Sasa mimi growth yangu has been purely because I have been doing what I love na mtu kakiona toka hapa Nimeenda hapa, toka hapa nimeenda huko, lakini sijawahi kuwa na ile njaa ya maendeleo na ni kitu ambacho sasa hivi pia najitahidi kukifoster, yani I'm trying to tell myself kwamba you need to grow.
Katikati hapo.
Hivi ambavyo vimetokea unintentionally ni ndio hivyo unasema ni Mungu, but then you need to be intentional about your growth. Do people just get born with this mindset as like kama yako ni kitu ambacho wewe ulifanya fostering ya kwamba I need to move, I need to be on the move, I need to be on the next thing?
Ah, sasa sijui kama ni hii kitu ni ya kuzaliwa nayo, lakini mfano mmoja kabla siendelea na hiyo idea. I go to church, by the way. One of the things ambazo ni tulipata somo moja ndani mwisho wa last year at our church, ilikuwa kuna somo inaitwa Maisha ya Mana. Kama ni msomaji wa Biblia, kuna sehemu ambayo Mungu aliwapa mikate wale watu wa Israel as they moving from Egypt to Canaan, kwamba it was satisfy for the day. Kula leo usiweke, by the way, ukiweka kesho inaharibika. Unakula leo,
ikiisha
mtulie tena kesho unapata. Kwa mean they are being sustained kwa huo muda. Wazi yaani ilikuwa sio kitu cha kuwa move kuna sehemu nyingine. Kwenye somo pastor wetu alisema ni kwamba kuna watu wanakuwa satisfied na hayo maisha ya mana, kwamba wao as long as wamekuwa nini, they have been given hiyo issue moja, hiyo kitu kimoja ambacho kina sustain kwa hiyo siku, they're okay with that. Unajua kwamba hiyo kitu ni yes for that time, there's a bigger thing coming huko mbeleni ambao ni nchi yenye maziwa na asali huko mbeleni, lakini no, they are focused na mana. Kwa mimi na mana
nataka nikiweke
Wewe Kumbe hiyo sio yani hiyo sio hiyo nini, hiyo sio your goal.
na maana.
Goal yako ni kufika Canaan ambako kuna nini, kuna maziwa na asali, sio mana ya siku moja. Kwa hiyo hii kitu ina nini, nikumbusha kwamba kuna muda mwingine tunakosa, kuna nini, tunaridhika na hiki kimoja kwamba ah, mimi si hapa tu mbona fresh nimeridhika, kumbe kuna kitu kikubwa zaidi huko mbeleni. Na kitu kwamba mtu unazaliwa nacho, sidhani kama ni kuzaliwa nacho per se, lakini it's more of kuwa exposed kwamba kuna kitu, there's something bigger than this. Toka zamani mimi have been trying to expose myself na vitu vingi toka zamani, sasa toka niko shule au wapi, kwamba yes, kuna hichi kitu lakini is that it, ama kitu kikubwa zaidi ya hiki? Somo hilo lilifanya niweze kujifunza vitu vingi, kuona kumbe kuna maisha mengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo to be exposed kwamba kuna vitu vingine vikubwa imeweza kupa hasira unajua kwamba okay, I can be here sasa hivi, lakini there's something bigger that I can also achieve. So hiyo inasaidia kuweza kumove.
Sio lazima uzoe nayo hiyo nini, hiyo mindset, lakini for you to learning na kuwa exposed na vitu vikubwa can accelerate your move kwamba okay, this is okay, lakini there's something bigger than this ambacho mimi nacho sasa hivi.
Do you think that's important skill to foster?
Very, if you ask me, very, very. Kwa sababu if you are satisfied na hichi kimoja, what if that thing breaks? Then that's it. Hapana. Lazima ujue kwamba kuna kitu kikubwa, nini kikubwa zaidi ya hicho. So you can also move. Mimi I believe as human beings, our life inakuwa satisfied with progress. That's why unazaliwa, unakuwa mdogo, unakuwa kijana, unakuwa mzee, unakufa. That's life. Ingekuwa life tu ni wote mnakuwa vijana muda wote, maisha isingekuwa interesting.
Isingeenda.
Naona kuna hiyo progress. Yani for you kuwa satisfied vizuri na maisha, hiyo move imefanya okay, kumbe mimi sasa hivi naishi. Hii kitu ni hapo hapo kila siku. Hapana. Siamini kama mtu anakuwa na maisha ambayo anaenjoy kama iko hapo kila siku. That's what I believe at least.
No, I feel like it's a compelling argument kwa sababu technically mimi sijawahi kuiangalia hivi. Kama maisha yenyewe naturally hayasimami, kwa nini wewe usimame?
Hayasimami. Move with it.
Sijawahi kukaa kufikiria hivyo kwamba like, okay, life itself naturally unaona unazaliwa, unajifunza kutembea, unafanya, unakuwa, then unakuwa mzee, unakufa. Kwa hiyo technically if life is moving, so should you.
Move with it.
Yeah, so should you. So far ulipofikia, what skills zimekuwa more valuable to you in life right now? Kwa sababu you've learned a lot as a person, you've learned a lot as a professional. What are skills that you would term as important skills that one should have right now?
Okay, so again hiyo ni my personal experience. Inawezekana isiwe same na kila mtu, lakini to me kwanza to be creative. Kwa sababu kazi yangu inanisukuma kwa mtu ambaye unakuja na ideas mbalimbali. So to be creative in different ways. Kabla ya kuanza kazi nilikuwa chuo, I learned graphic design. Ilikuwa tu ni my personal hobby and kitu ambacho I decided to learn. Now from that, that's why I met other creatives ambao ni different than graphic designers. Hapo kuna photographers, videographers and everyone. Na kana hawa watu, you see how they think, how they behave, how they come up with ideas na vitu kama hivyo. But wewe in your area you know, okay, kama nataka kitu fulani, kuna this inspiration ambayo naweza nikapata from here na vitu kama hivyo. So unakuwa creative on your space. Na hii sio lazima kwenye my space peke yangu, hata kama let's say ni any other space, ukiwa creative kwenye sehemu yako unasaidia kwa kuweza kumove na kuwa tofauti na watu wengine. So ukiwa mtu creative, which I learned, imesaidia mimi kuweza kumove na kufanya vitu ambavyo watu wengine hawezi kufanya. Kwa mfano mimi sasa hivi nikisimama na mtu mwingine ambaye hana my creative side ambayo nayo, some ideas I can come up with, I can even execute ideas ambazo mimi ninazo. Mtu mwingine mpaka afikirie, mtu mwingine amsaidie ndo vitu viende. Lakini kama mimi okay, nafikiri I need to fanye hichi kitu, but also hicho kitu ni hiki hapa. It's easier kumwonyesha mtu ambaye kumbe ni hiki hapa than kuna hichi kitu kipo, let me call someone else aje afanye tuone how it will look. Hii kidogo itakuwa ni tofauti. So to be creative imesaidia mimi kuweza kumove vizuri. Lakini vile vile ni to be people person, mtu wa watu. Hiyo ni si hata sio issue na issue ya nini, issue ya nini ya professional. Yani hiyo ni mwenyewe.
You just
Kujua kwamba you can work with someone to get this thing. Sasa hivi I can say sasa hivi nataka nifanye a podcast. Okay, for a podcast kuna mtu anaitwa Trevor. He does this thing very well than mtu mwingine. Kwa hiyo ukichukua wewe, okay, let's say ni photography. Oh, kuna mtu mwingine anaitwa Trevor. So Trevor. Kwa ukichukua hawa watu, you have this team, things move easier. Na just wewe mwenyewe chini nafikiri, sasa hapa nataka kitu fulani nafanyaje hapa? Hii tayari kwa sababu nina hiyo pool ya watu, pool ya skills, pool ya mahusiano ambayo tayari na watu wengine. So mimi for my things to move easier, hata nikiwa sehemu fulani, I know, okay, for this thing to move, let me involve this, this, this and this for my things to move. Lakini issue nyingine ni to always learn. Usiwe mtu ambaye umeridhika na what you have kwa huo muda. Moving from agency to corporate, I thought I knew everything, by the way. Ah, mimi kweli nitaenda kuambia mimi sasa jamani, maisha yaende hivi, maisha yanaenda hivi. Nyinyi mmezoea kwenda hivi, kuna njia nyingine. Lakini kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo you can learn from also this side. Kwa kujifunza kila siku kupitia watu, kupitia channels mbalimbali, nisaidia kuweza kujijenga zaidi than how you are. I think those are the basics na za muhimu zaidi.
Hiyo notion ya kwamba if you're creative, kuna namna fulani hivi watu wa creative people, kuna kikundi waga unajua wanajiweka, hatuambiwi kitu.
Yeah, true. True.
Kwa hiyo Kwa hiyo sometimes inatufanya tuonekane kwamba au kwanza tunajinyima opportunities za kujifunza because now tumejifanya tumejiweka kwenye authority, thought authority.
True. Mimi ndo najua.
Eh, mimi ndo najua. Yaani kwa ili swala iliende creatively. Sasa kama mimi nishakuwa creative, nafikiria creatively. Wewe hapo sasa tunaita normal people.
Uniambia nini?
Utaniambia nini?
Uniambia nini?
Kwa hiyo kumbe there's always opportunity to learn even from normal people, people we say we Call normal.
Normal people. Yeah, that's true. That's very true. By the way, I've been there. Kwamba sikia hii ni mimi nimefikiria, huniambii kitu. Yaani unaambia kama nani? Wewe kama nani unaambia nini? Lakini ni issue mbaya sana ambayo siku tusipojirekebisha, some things tunaweza tusipate. Kuna some idea mimi sasa hivi Trevor unayo, lakini kuna kitu mtu mwingine akiongeza kidogo tu it becomes better. And I've seen that happening mara nyingi sana kwenye my career. You can have kitu kwa mimi nadhani hiki kitu kizuri, lakini ukienda kwa angle hii hapa it will make more sense. Na kweli you shift to this angle, it works than ambavyo wewe ulikuwa unafikiria. Na kama tu creative kama hatujifunzi hiyo skill ya kukubali kusahihishwa na kukubali kujifunza na kukubali kurekebishwa, hatutoboi. Hatutoboi. That happens a lot. That happens Yeah.
Eh, kabisa. Downfall yetu iko karibu.
If mno mno. But again, kuna way ambayo mwisho wa siku also unatakiwa uprotect your idea. So kwamba ni kila idea ambayo mtu anapewa na comment basi usichukue, hapana.
Unapokea, yeah.
Chuja kwamba hii ina make sense, hii hapana, hii mimi kwanza put aside. Lakini sio mtu kwamba mimi jamani, nikishaamua nimeamua. Hapana, hiyo hautoboi.
I think it's also a game of being open-minded. Kwa sababu pia as a creative, sijui kwa nini ni kwamba tumeblock as long any if you are not a creative, tushakublock.
Kabisa. Haujui.
Eh, yani mentally tushakublock. Wakati tukiwa na wenzetu tunakuwa open minded. Sasa nadhani sasa sio kwa nini hiyo open minded na yenyewe yani tumekuwa open minded, lakini na hiyo open mindedness na yenyewe tumewekea ukuta kwamba tuko we are open minded ideas.
lakini Kuna hii line kwamba Wewe haupo huku, wewe si wewe uniambie kitu.
Kuna upaka hapa. Eh, yani, Exactly. So maybe it's just a matter of working on being more open minded, open to the universe.
Kabisa.
Anybody can tell you anything which can help you move.
Kabisa. Yani kuna some jua kuna nini, kuna jicho ambalo mtu mwingine analo wewe hauna. By the way, speaking of corporate, inawezekana kuna kitu ambacho wewe sasa hivi unakifanya kwa hiyo idea yako ya creativity nini, unaona, how about this makes sense, lakini kwa mtu ambaye anajua vizuri user, kwamba huyu user ukimwekea hivi sijui kitu chake hivi hata kuelewa. Our users nini wanazoea nini, they are used to this way, or ukiwaelezea hivi wanaelewa zaidi than hivi ambavyo wanataka. Sasa mimi hapana, nishaamua hiyo hivyo. Sawa, lakini sasa watu ambao sasa unataka wape ujumbe hawatakuelewa.
Hawapokei hiyo.
Hawatakuelewa. Nasema kuna nini, kuna this notion kwamba most of what creative they work, they do things for other creatives badala to the users.
Creatives. Hey.
Yani that's the biggest issue ambayo sisi yani kwa tunayo. Hii kitu hiki nikipa Trevor hapa ataelewa sana, lakini nikipa mtu wa barabarani hapo kwa ataelewa ujumbe hiyo nini, hiyo message nani ataipata. That's the issue.
Kuna gap nimeshaiona pia, like kama mtu ndo I feel like I've also seen a post mtu anasema kwamba you don't create for other creatives.
Kabisa.
Yani wewe unataka useme kwamba kwa mfano if I'm a filmmaker, nikitengeneza ka film fulani hivi, unaangalia wale majina ambao wako notable kwamba ameiona fulani fulani na fulani, akicomment mtu mwingine unaona kama hii haijafika.
Haijafika hii. Ah, ah, bwana fai hajalike kitu,
Anatakiwa aseme huyu hapa ndo anatakiwa like. Kwa hiyo wewe it's nice. Like, Asante.
Asante. Lakini bado.
You're not the target audience. Kuna watu fulani inabidi waione. Sasa kama huyu ndo consumer na yeye ndo amefurahia content, it means technically mtu ambaye anatakiwa afikiwe amefikiwa, unless otherwise intentionally you're creating for other Creatives.
Other creatives.
Lakini tunajisahau kwamba kuna mtu unanitengeneza kitu ananiambia nitengeneza kitu, afu sasa mimi nilikuwa nakiangalia from a very technical aspect.
Lakini kwenye hiyo technical aspect nilikuwa siangalii kwamba "Ah, mbona kama consumer akiangalia ataifurahia." Kunasema hii hapa color ilivyokaa kidogo hivi, akiangalia fulani, wakiangalia watu hao watasema eh, au wakiangalia hivyo wanasema kwamba jamaa amezingua hapa.
Yeah, wanasema yes.
It's good also when you have people who are consumer oriented kwa sababu wao wanakupa hiyo perspective ya kwamba sawa, wewe ni mtengenezaji, lakini mimi nakupa perspective ya mlaji.
Ya mlaji mwisho wa siku.
And this is how we should look. Na ukiangalia mwenyewe ukaweigh upande wako ukaona kwamba like it makes sense, then maybe it's something that you should just implement.
Yeah. Lakini sasa hiyo comes kama you are open minded. Yani hayo yote yanatokea kama your mind is open for okay, that's true, okay, sawa.
Open
Lakini ikiwa kwamba mimi ndo mimi, I've been doing things for 7 years and years, unaniambia nini kwamba hata hujui hata kufungua nini huwezi, kufungua Photoshop huwezi, Alafu na mimi kwa nini?
Uniambia kitu. Huwezi.
Ah, autoboy. Autoboy, autoboy.
Creativity has come a long way kwa sababu kuna kipindi, if you would ask me, mi wakati naanza kufanya photography na nini, I was doing it because I liked it. Never did I picture myself in any angle, kwa sababu cha kwanza nilikuwa rebel wa corporate world. Unajua kuna ule muda unasema kwamba like hapana, mimi yani mambo ya ofisini hii sio yangu. Yani kwa hiyo nafanya hichi kitu kwa sababu I want to be in this space, the way kwanza we dress, hatuvai corporate, sasa kuvaa suti na tai sio mambo yetu. Kwa hiyo napenda hichi kwa sababu kinanifanya niishi kwenye hii industry. But now the two worlds have collided.
Yeah, kabisa.
Yani
Kabisa.
Creatives are no longer just in the creative world. Sasa hivi kuna merging imetokea ambayo corporate worlds have become more accepting of creatives, lakini pia creatives ambao pia wapo wako open minded wameona kwamba like okay, so we could use some of these corporate things.
Kabisa sana. Sana.
Sababu if you ask me, na mtu ananiambia, the first time I'm taking a job ya corporate, na mtu ananiambia, mimi nilikuwa sitaki kuchukua. Na mtu akaniambia, "You know what, try it. Try it for a year. If you don't like it, Achana nayo."
Unachana nayo.
Lakini while doing it kuna vitu fulani ambavyo nilijifunza, structure. Tulikuwa napenda kujisifia kwamba bwana, mimi naamka saa 4 nafanya kazi, afu ikifika saa 6 baada hapo naangalia zangu movie.
Yeah. Fika saa 8 unaona kidogo Kisebo.
Ikifika saa 8 kidogo. Ikifika saa 10, saa 11 hivi naanza kufanya kazi tena. It was a good thing, lakini kuna muda kama it was pia ilikuwa inatupoteza kwa sababu kuna muda kuna kama deadlines zingine tulikuwa tuzimeet simply because we wanted to work on our own terms, structure hamna na nini. Hii evolution ya these two worlds colliding mpaka nafika mahala kwamba hata sisi pia tuko kwenye banking sector. Sasa hivi possibility kubwa, kuna asilimia fulani ya watu ukiwaambia tunafanya kazi benki, wanajua wewe ni banker. They'll never think of you as a creative, kwamba kuna possibility jamaa anaweza kaa creative, sababu wewe utakuwa tu ni mtu accountant. Accountant basically, utakuwa accountant. Kingine labda unaweza ukawa ni accountant.
Ni humu humu.
Eh, ni humu. How do you see this merge, how this growth, how this evolution ambayo imefika mahala kuna opportunities ambazo ziko open for us as creatives? What would you tell other creatives? Kwa sababu like should we really be open to this corporate world au ni tujifungie kwenye hii ya kwamba mi naamka muda wote nafanya kazi?
Kwa sasa hivi it's different. Zamani, like I say 20 years ago, kuwa na designer in a company, designer wa nini kwenye company? Ilikuwa ni kitu akufikiri, ilikuwa ni kwamba ni company unakuwa na an agency, nafanya kazi za marketing na advertising, then that's it. Ilikuwa na mtu wa ndani kabisa kufanya hizo vitu, or even have different people doing the same things for your company, ilikuwa kitu hakipo. Na sio tu benki, hiyo ni different industries. Na sasa hivi MNOs na other companies, FMCG zote sasa hivi they are open to hizo vitu. Why? Nadhani maendeleo ya internet na aina ya watu ambao sasa hivi wapo kwenye internet na their consumer, they have changed. Zamani ilikuwa ni mtu ambaye boomers, watu ambao sio watu ambao wako sana kwenye internet, lakini sasa hivi most of the customers ni millennials, watu ambao wako Instagram, wako TikTok, wapo wapi, ambao wanaingia kwenye internet. Kwa hiyo for them kuwafikia watu lazima wawe creative enough kuwafikia watu, na kuwafikia watu kuwa creative, they have to work na watu ambao ni creative, meaning hawa watu ambao ni creative huku chini wanawahitaji. Kwa hiyo for mtu ambaye sasa hivi ni creative, anafanya mambo yake, ni photographer, videographer, Anything kwenye hiyo space ya creativity, they have to know kwamba wanahitajika. Their skills are needed na zinahitajika kwa nini? Kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu kama ni a campaign, kama ni an ad, sasa hivi sio the same ads za zamani zetu za tangazo moja hivi limetoka limebandikwa kwenye mtaani imeisha. Sasa hivi kuna content creation kwenye nini, social media, kuna ads zinafanyika, kuna yani kuna vitu vingi ambavyo lazima vifanye kazi na they need the brain ya mtu ambaye ni creative. Kwa watu wasijifungie kusema kwamba mimi tunafanya kazi zangu binafsi na watu wachache dogo dogo. Hapana, kuna this space ambayo wakicapitalize vizuri watakuwa zaidi than how they are sasa hivi hapa chini.
If you would have an opportunity of getting on a certain street ukakutana na vijana sita saba, yani umepita tu kutana na vijana sita saba ambao unaona kabisa ni watu vijana ambao kwako wanataka kufanya progress, lakini sasa kuna hacks hawana, yani like they don't know how to get to where they are, to where they would like to be. What would you tell them?
Wanasema kuna msemo mmoja nimesahau, something about motion. Nimesahau, kikumbuka nitakwambia. Anza. Anzia sehemu hata kama ni ndogo, anza. Yaani usubiri sasa kwamba napata kitu kikubwa kabisa mwanzo ndo we jump into it. Anza kwa kitu kidogo. Nilivyoanza hivi mwanzo kabisa after uni, nilianza kwenye this studio. By the time ilikuwa ni very small studio, sasa hivi kidogo ni kubwa. Lakini nilikuwa nini employed kama intern kwenye hiyo studio. Again, nilikuwa sina skills kubwa kihivyo, nilikuwa sijui vitu, nilikuwa sijui watu, kwa hiyo I had to start somewhere ambayo I can start and learn. Kwa hiyo anza kwanza, jifunze kupitia watu na anza kwa hicho nini, kwa hicho kidogo. Then from there so you grow. That's where sasa having people, having skills, the nini they will come. Lakini anza na step ya kwanza kwa jamii, mimi sasa hivi nimeanza. I'm doing this. As people see you doing hicho kitu and you're growing, they will notice, they will give you this na vitu kama hivyo. Hiyo mtu kama mtu asubiri tu hivi mambo yani ya happen, they will never happen. You have to start na sehemu moja hiyo ndogo. Then everything else will move na nini na your motion.
Thank you very much, Gwamaka. It was a pleasure having you today. This was a nice conversation.
Karibu sana.
Asante.
Zawadi za
Zawadi. Oh, nimemaliza nini? Maji.